Switch saa dakika tunaanza kupima
Dakika 17.
dakika 17.
Sasa hivi nasema na 16.
Kwa maana hiyo mwenzangu, huwa una tabia ya kunichungulia kutizama Msigwa leo kasema nini.
Sinaingiaga YouTube jamani, huwa natulia nikiwa na MB natulia naangalia.
Mke wa rafiki yangu pale jirani yako yupo?
Yupo.
Yupo. Siku moja nilipanga nipite pale nimjulie hali. Kifo bwana, kwa amezoeana sana na mume wake maskini. Sema kifo ndo hivyo tena. Awa, Mungu wangu. Hayawi hayawi. Bibie, hebu tupa jicho hapa utizame.
Ukiwa na mawani ndio unaona sana, au ukiwa huna mawani ndio unaona sana?
Ukiwa na amani ndo naona sana.
Ndio unaona sana. Haya, umeona nini mwenzetu? Haya, hakuna kitu unachoona.
Au mstari mmoja dakika ngapi? 6.
Msigwa akisema anawazidi watu maarifa, watu wanavimba pua. Sasa kwa hili nalolifanya dada yangu, nikose kupata kamishna ya mahari, si hatari? Hata Mungu apendi. Hata ukicheka maana hautojulikana ni nani. Unajua ndio maana huwa naongea kwa sababu unajua kitu kubwa nikitaja jina la mtu ile ni kosa, nitakuwa nimemdhalilisha mtu.
Hicho kipande nimekiona kwenye clip, nimecheka sana.
Siwezi kutaja. Sasa kwa mfano furaha niloleta kwako hii, halafu naolewa mimi sipati kamishna, si ajabu?
Lazima upate.
Nilikuwa namtania dada yangu mmoja, nikamwambia bwana, sasa mahari yako inabidi
Nimeiona kwenye clip.
umeiona.
Nimecheka.
Nipate na mimi kamishna, kwa sababu mimi ndio nimefanya haya leo. Aisee, Mungu mkubwa sana. Sasa kama ulimkimbia Msigwa ukampiga vijembe, Msigwa tapeli, Msigwa hivi, sasa hivi anaona haya nani?
Kwa kweli lazima.
Unajua mimi huwa sisemi kwa sababu gani? Najua tutakutana tu kwenye vipimo. Lakini ukisema hujapona, naambia hamna neno, tukutane tupime wote. Tukishapima majibu yatatokea. Unajua hii ingekuwa ni ramli, mganga sio kusema hivi kasema hivi, ingekuwa sawa. Lakini tunapima damu wote tunaona. Lazima tukubali tu.
Labda hapo vitaenda kusigana na vile vipimo vya hospitali labda.
Kwa nini visigane? Tunachokataa sisi au ninachokataa mimi ni kitu kimoja. Kataa mimi ni kitu kimoja. Lakini hata kwa akili za kawaida tu dadangu, hata kwa akili za kawaida. Kipimo hichi maji ya tarehe yake iwe, kwa mfano leo tuna tarehe ngapi leo? Tarehe 3 mwezi wa 5. Kipimo kiseme leo tarehe 3 mwezi wa 5. Maji yake iseme tarehe 14. Haiwezekani. Pamba yake iseme tarehe 14 au tarehe 20. Sasa vipi inakuwa hivyo?
Kuna utofauti.
Kuna utofauti tu. Hata akili ya darasa la pili inaonyesha kuna utofauti. Pima kipimo chenye kila kitu. Kwa sababu hata mimi hii natafuta ule ukweli uko wapi. Ndio maana rekodi, ndio kila kitu changu na rekodi. Kwa sababu gani? Kutafuta. Kwa mfano ni miaka 15 nafikiri. Miaka 10 na ngapi umetumia dawa?
Miaka 2016.
16 mpaka leo ni miaka mingapi? 6, 7, 18, 19, 20. Mingi bwana, 21. Tuchukulie labda mwaka mmoja, yote tuyache. Sasa tokea tukutibu hadi leo miezi mingapi? Tumetimiza miezi 6.
Na nianza tarehe 3 mwezi wa 3, tarehe 10
Tarehe 10.
mwezi wa 3.
Leo miezi tulipata ile nafuu nikakupa mwezi mmoja, leo tumepima ndani ya siku 13. Haya, siku leo tumepima tarehe 3 mwezi wa 5. Minimum na ile miezi ya kuangalia, maana tulikuwa tunaangalia kwa mwezi mmoja, tuseme tarehe 19, si ndio? Ndio tuje tupime tena. Kwa tumepima kabla tarehe 19. Maana yake mwili wako ungekuwa una virusi au na hizo antigen zinazotambulisha una virusi zingesha chora. Ina maana kutokea siku ile ilikuwa tarehe 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
19.
Tarehe 1, tarehe 2. Kipimo piwa. Maana hata hivi mkienda Angaza kupima, mtu anaoa binti mzee safi. Sasa hii ni furaha namna gani nimeleta katika nafsi yako bwana. Mwambie kaka yako yetu bahili sasa alikuambia uje kwa Msigwa, nenda kwa Msigwa, haya Msigwa.
Mungu mwema.
Na leo ndio tumtumie na haya maneno asikie. Tunataka hela. Kazi tumeshafanya. Tunataka hela asikie Msigwa anataka hela, Msigwa anataka kamishna ya mahari.
Mhm.
Vitu viwili anavitaka. Tuna dakika 11 ya dada yangu. Safi safi safi. Video safi kabisa. Na hichi kipimo nitampa rais wangu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia.
Mm.
Mpelekee video hii aone.
Hiyo.
Aone.
Sawa sawa.
Sasa wewe utanisahau kweli? Huwezi kunisahau.
Mm.
Kwa dadangu mmoja, yeye ni kiongozi wa dini ya Kikristo, si pastor kitu kama hicho.
Mm.
Ananiambia kila nikiamka na wewe na dua nakuombea ulinzi.
Kabisa.
Kila nikiamka nakuombea ulinzi. Kila nikiamka
Unaomba ule kila asubuhi, ukilala, ukiamka.
nikiamka mtu wa kwanza na kuombea, kwa sababu umenipa faraja kubwa ndani ya nafsi yangu.
Alafu sasa sisi dini yetu iko hivi, yaani mimi naweza nikaomba toba kwa ajili ya makosa yako,
Haya, unaona sasa.
hata kama wewe hutaki au wewe hujui, mimi tu.
Wewe unaniombea ne. Lakini kwa hiyo ulipo unaniombea kweli?
Mimi huwa nawaambiaga watu wote wenye mnasemaga wenye mapenzi mema na mimi.
Mimi sikijua rasmi Msigwa bwana, kama alivyoniambia pasta wangu, ananiambia mi rasmi na kuombea wewe Msigwa.
Ah ah, ngoja tumalize hapo, nitakwambia.
Leo sikukuu yangu nzuri bwana, nimetegua kitendawili chako bwana.
Eh,
Kwa hiyo unipe namba ya daktari nimtumie bwana. Bibie yule tayari, mlingoti chuma, bendera chuma, jisemea watu wa taarabu. Hongera sana bwana, hongera sana.
asante,
Lakini hujaniambia kama umefanya ibada ya shukurani.
nitafanya,
Fanya kwa sababu kumshukuru Mungu.
nitafanya.
Hapa ulipofika bwana. Kuna watu wameaminishwa waongo, ni waongo hao, matapeli tu wao, hakuna wanalofanya likaonekana, wanawatukana watu. Haya, si tunaofanya yanaonekana wazi.
Si imani kwa kuwa nasema hichi kitu huwa hakitoki.
Ya, ni akili kuambiwa tu. Kama haitoki, wewe ushafanya tafiti ya kuthibitisha hilo, wewe umeshachunguza hilo. Dada yangu, wewe umeshachunguza hilo mpaka ukasema ile haliwezekani. Sasa na mimi ningekuwa na akili ya kuimba kama hiyo, hii furaha ungepataje? Na mimi ningeambiwa ukiwa positive utabaki kuwa positive, never, haiwezekani ukawa negative. Akili kama panzi tu. Leo kuna watu, kuna mdogo wangu jana nilimpima, mzaramu mmoja hivi, shemeji yangu binti mdogo maskini, anambia hivi nishapoteza dira kabisa, yaani dira ya maisha nishaipoteza, nishaipoteza, nishaipoteza.
Mm.
Jana akaondoka na furaha tu hapa, anacheka kweli kweli. Maskini ya Mungu, hela kunipa hana.
Mm.
Lakini kumrejeshea ile furaha yake ya nafsi baada ya kuona kipimo ni jambo kubwa sana dada yangu, jambo kubwa sana.
Mm. Mm. Sana
Tunatania, tunajoki, lakini kurudisha ile furaha yako leo dakika 14, dakika 14, bado dakika moja tu. Na sasa hivi tuna dakika 14 na sekondi 30, bado sekondi 30 nichukue ubingwa wa hali ya juu.
kabisa, kama Wayanga.
Mimi naongeza tena dakika zangu hapa 5. Mwambie daktari, daktari nataka hela mbuzi wa. Kesho nikae nakula mbuzi.
Sasa ukiongeza tano si zitakuleta tena majibu tofauti.
Za kwako si tayari, bado sekondi 2.
Mm.
Tayari dakika 5 za kwako, kwa maana za kipimo.
Mm.
Hii za kwangu mimi. Na tizama damu yako vipi?
Haya ni mawazo yangu sasa, sio mawazo yaliyotengeneza kipimo na mawazo ya utaratibu.
Mm.
Haya mawazo yangu mimi T.R.Msigwa. Je, dakika 5 zijazo kuna ishara yoyote ya positive itaonekana?
Wewe unakata.
Siwezi kukata, naongeza, naunganisha hapo. Sasa nikikata si watasema tena Msigwa akakata afu akapiga baadaye. Lakini binadamu watafuta ukosee tu. Alivyokuwa wana haya. Badala ya kumwombea mtu na kumpa matumaini, wao wanatafuta wapi akosee ili wamlaumu.
Mm.
Unajua jambo zuri ni kuombeana dua, kumwombea mtu afanikishe
Mm.
jitihada zake zizae matunda. Utasikia mtu hakuna wazungu wangeshagundua. Yaani yeye kajiweka daraja la mwisho kabisa.
Kwamba wakishindwa wale
Wakishinda wao sisi hatuna tu. Wakalia kazi kusapoti vya watu tu, kuchunguza vya watu tu. Wao wanashindwa kutengeneza vyao. Kwanza nikualike bwana, Alhamisi na mkutano na waandishi wa habari
wapi,
pale pale ofisini kwangu pale
saa ngapi?
saa 3 tu asubuhi. Kama una swali lako umeificha kwenye drawer, njoo nalo tu kabisa.
Alhamisi kesho, ina maana kesho kutwa, si ndio?
Kesho kutwa. Nikishindwa kesho tu, kesho nalala kwanza na mausingizi hapa. Unajua hata nilipomaliza tu kipindi Morogoro, niosha kiti hivi cha gari bomba.
Mm.
Nimeshtuliwa tu na adhana hapo, lakini nilikuwa nilale sana. Alafu hapa kuna upepo chini ya mti ndio unapata usingizi kweli.
Nitahidi nije pata tosha,
Ndio uulize maswali.
watu si watakuwa wengi.
Waandishi tu wa habari, na kwa sababu ile barua hatuwezi kuiweka wazi kwa sababu ni Mheshimiwa Rais, na ushuhuda wote wa video na vyeti vile tunampa.
Barua ipi?
Kuna barua nimemwandikia ya kumuonesha namna gani tulivyokuwa tunafanya research na jinsi tunavyoiomba wizara inavyotupigia danadana. Ushahidi wote ule nampa. Nampa na ushahidi huu wa video
Mm.
ambazo hatukutaja jina la mgonjwa, nampa. Sasa akae na wataalamu wake kule, kama atabahatika kuona aone, Mungu atamjalia la kusema, kama atatusaidia haya, kama hakutusaidia haya. Lakini dhamira ni kumjulisha tu kama Tanzania sasa tuna mbadala. Sasa wewe dada yangu, kwa hapa tulifika, unajua sasa hivi tuna dakika 18.
Mm.
Chungulia tena, kuna mstari wa positive hapa?
Mm-mm.
Hakuna hata wa ishara na dakika 18. Hizi dakika zangu za kuongeza 3 hizi bado dakika 2. Hakuna hata wa ishara.
Tena yeye
Mwambie bwana.
ipokee.
Pokea.
Halo, ni habari? Salama. Shikamoo.
Mwambie niko na Msigwa hapa.
Wala sijalala. Mm. Hamna, sipiki pilau wala nini. Mm. Mm. Uko wapi? Hata sina hata mwaliko mimi. Naenda kupika zangu ugali na kula basi. Mm.
Utaiweka hapa.
Mm. Mm. Napiga hela. Mm. Mm. Sawa sawa. Ah, hapo tu jambo. Mm.
Mwambie uko na Msigwa hapa.
Wanajikongoja. Mi sipo, nimetoka kidogo. Niko na rafiki yako Msigwa. Mm.
Yupo hapa, tuongea naye.
Nipe niongee naye. Habari yako bwana? Nzuri, nashukuru umenipigia wakati mzuri. Bwana, sio lala hoi bwana, hatuna mapumziko. Asante bwana. Mimi nilikuwa na mambo mawili tu bwana. Jambo la kwanza, dada yetu akiolewa naomba kamishna ya mahari. Hili la kwanza, lakini la pili bwana, mbuzi, lazima nile mbuzi. Sasa hivi tunaangalia kipimo hapa ni negative ya nguvu kweli kweli ndani ya dakika 15. Nimeongeza dakika 5 za kwangu, negative kweli kweli. Kwa hiyo nimeongeza dakika 5 kwenye kipimo hicho, ameandika dakika 15. Kwa hiyo mimi negative, dakika 5 za pili negative, dakika 5 za tatu negative. Nimerekodi na video hapa, na mimi nikaongeza zangu 5 za nyongeza negative. Kwa hiyo na bahati nzuri umepiga, umetaka kunisalimia, nimeona niseme yangu machache ndo hayo bwana. Uliza bwana. Soko ni mashine, aende na mbinguni ni negative. Aende na mbinguni ni negative. Ushauri wangu nilimshauri kitu kimoja, vipimo vingi vinaotolewa kwenye sehemu tofauti tofauti, kalenda zake haziko sawa, tarehe zake za expiry date sio sawa. Za expiry date. Expiry date ikiwa haiko sawa, majibu yatatoka tofauti. Expiry date ikiwa sawa, majibu yatatoka sawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na tarehe 29, tarehe 19 nilikuwa niagane naye moja kwa moja. Tarehe 19, 19, 19 mwezi huu wa 5, kwa sababu ameshapita zile periodi zangu za miezi miwili, bado yuko negative. Kwa leo nimempima, ilikuwa sio siku yake, ilikuwa siku yake ni tarehe 19. Bahati nzuri kaja kunisalimia, nikamwambia basi acha tucheki, kwa sababu virus kwa siku wanaongezeka wengi. Sasa kama kweli watakuwa wamebaki hata mmoja kwa mwezi mmoja atakuwa wamezaliana, tutaona kwenye kipimo. Kwa hiyo tumepima leo bado negative ya nguvu. Mpaka sasa hivi ni dakika 23 na sekondi 15 bado negative ya nguvu. Kwa hiyo uliomtuma kwangu bwana amepona na namruhusu aende popote. Sharti langu moja tu, hilo tu, asipime oh, maji ni maji, mbona mweki maji ya uhai kama maji ni maji? Kwa hiyo namruhusu aende popote. Tarehe 19 nitamruhusu aende hospitali yoyote, nchi yoyote, akapime. Negative itakuwa negative milele. Tatizo sio unampa hela anipi, ndo tatizo hilo tu. Kama unampa hela ananipa itaisha tu. Haya bwana, asante bwana, pole kwa usumbufu.
Mbona hujamuulizia yule jamaa yako?
Na kazi bwana, napokea, nitakupigia
Aliongea naye, nimemuuliza anasema yeye anaongeaga na watu wengi kwa hiyo akumbuke.
bwana. Nasubiri dakika moja, nitakuwa nimeongeza dakika 10 za kwangu, bado ni negative.
Sasa itakuwa vema useme wewe. Vema umuulizie. Muulize wewe sasa.
Halo.
Bado hajanipigia. Azipe muda, huwezi kuwa pale pale unakunywa dawa na unakunywa pombe, ingia akilini. Haya bwana, asante. Dakika 10 nimeongeza bado negative bwana. Atanipa 5,000 nitaweka MB nikurushie. Haya bwana, asante. Haya dada.